Naam, karibu sana mtazamaji. Kipindi hewani ni Jamvi la Sema, na leo mdahalo wetu hapa ama mada yetu hii leo tunaangazia mdahalo ambao ulijiri hapo jana baina ya wagombea wenza wa urais. Tumekuwa tukizungumza na wageni wetu hapa ndani ya studio na pia kupata mawili matatu kutoka katika sehemu za nyanjani, na hivi sasa naarifiwa kwamba tunakwenda Makueni ambako mwanahabari wetu Michael Mutinda yuko tayari kutupatia maoni ya wenyeji wa kaunti hiyo. Pengine Mutinda, mbali na yale ambayo utakuwa umepanga kuyaangazia, ningependa tu kujua kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, miongoni mwa wale wagombea wenza ambao walikuwa na hojiwa hapo jana, wao katika maoni yao wanadhani ni nani ambaye alijieleza zaidi na kuweza kupata mshiko wa kuweza kupigiwa kura itakapotimu Agosti 9?
Naam, ni kweli kama ulivyosema, niko hapa kaunti ya Makueni mjini Sultan Hamud, na tunataka tusikize wazungumzaji ama wenyeji wa kaunti ya Makueni waweze kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato huo wa hapo jana ambapo wagombea wenza wanaogombea rais humu nchini waliweza kuzungumza na Wakenya na kuelezea mambo ambayo watafanya. Tunataka kwanza tuanze moja kwa moja, utaanza na jina, utatuelezea iwapo ulifuatilia ule mjadala, labda nani ulimuona alikuvutia zaidi kulingana na alivyosema. Nitakusikia.
Asante. Majina yangu ni Zonda Kamtunga Kalei na mimi ni mgombeaji wa kiti cha MCA hapa Mbitini Ward. Jana niliweza kufuatilia vile Gachagua alikuwa anaongea na Martha Karua na niliona bwana Gachagua alikuwa anapandwa na hasira sana na alikuwa anamshutumu rais wetu Uhuru Kenyatta. Tukakuwa na mshangao ya kwa nini anamshutumu na Uhuru haitishi kiti. Martha Karua alikuwa na maono mazuri na alitoa sera zake nzuri. Hata nilikumbuka akimuuliza ya kwamba hata mafuta, bei ya mafuta ni kani ya taa. Gachagua akamjibu hajawahi kwenda supermarket. Sisi tukashangaa kwani mafuta inauzwa ndani ya supermarket. Namba mbili, tuliona akimuuliza aweze kufafanua vile alipata pesa zake. Maanake niliona akiulizwa alisema yeye mwenyewe Gachagua alishawahi kufungiwa elfu milioni 200. Akaulizwa atoe vile hiyo pesa alipata. Akasema hakujibu, lakini Martha Karua alimwambia hizo pesa atulijua alipewa contract ya account wakati ndugu yake alikuwa gavana wa pande ya Nyeri. Ile kitu ingine Martha Karua alisema, niliona akisema ni ya kwamba wale mambwenyenye wale watu waliimba pesa zetu, atahakikisha hizo pesa zimerudishwa na hao watu will be brought to book. Maanake alisema serikali yake haitaendelea na kuomba msaada kutoka nchi za ng'ambo kama pesa zetu siko na watu wasimewekwa kwa banki za.
Naam, tusikie mwingine hapa. Wewe kama mkazi, labda ulifuatilia mjadala, ni nani alikuvutia zaidi na masuala gani?
Mimi kwa kweli majina naitwa James Mutune, nilifuatilia hiyo mazungumzo, lakini nikaona Gachagua alikuwa analemewa na hiyo maswali, lakini Martha Karua vile mwenzangu amesema hapa, niliona aliongea mambo, yani she talked so much well on matters corruption and how the government will work. Hiyo serikali yake akiingia akiwa na Raila Amolo Odinga atashughulikia mambo ya corruption. Actually, if it was to give out of 10, mimi ningesema Martha Karua 8 of 10. Sana.
So mwingine, labda maoni yako ni yapi? Ulifuatilia hiyo mjadala?
Yeah, nilifuatilia mjadala wa jana wa Karua na Gachagua, na huo mjadala ulikuwa poa. Nashukuru Mungu kwa sababu Martha alionyesha ule ukakamavu katika akili yake, alikuwa sawa, alijibu maswali sawa. Gachagua alikuwa na hasira kidogo, alikuwa anapandwa na hasira, saa ingine ana attack president, ni kama yeye ndiye amemfanya kuwa hivyo, lakini Martha aliwin. Yeah.
Labda mwingine wa mwisho, labda maoni yako ni yapi wewe kama kijana?
Mi kama kijana ni kwa Martha Karua aliongea poa.
Mambo gani alikupendeza katika mjadala ule?
Alisema ataondoa corruption Kenya yetu.
Sawa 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 sawa, ni maoni ya wakazi wa mji huu wa Sultan Hamud hapa kaunti ya Makueni, ambapo wameweza kutoa maoni yao. Wanasema ni kama Martha Karua aliweza kuwapendeza zaidi kwa sababu aliongelea kwa undani jinsi serikali yake iwapo wataweza kuchaguliwa tarehe 9 mwezi ujao, watakavyokabiliana na tatizo hili la ufisadi ambalo limeendelea kulilemea taifa la Kenya. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, ni kurudisha moja kwa moja hadi hapo studio Mwanahamisi.
Naam, asante sana kwa hayo. Hivi sasa basi nampokeza usukani Robert Masai akiwa Kajiado, naye atueleze, je, wenyeji wa Kajiado wana yapi ya kusema kuhusiana na mdahalo wa jana?
Anama, shukran sana. Jana Wakenya walipata fursa ya kipekee kuwasikiliza wale wagombea wenza, na leo nitajiunga na wananchi kutoka hapa Kajiado nisikie maoni yao ni yepi kuhusiana na yale ambayo walisikia hapo jana.
Nilifuatilia vizuri session ya kwanza na session ya pili, na ule mtu ambayo niliona aliuza sera yake ya party yake ni Justina Mumai. Ndio niliona aliuza sera yake vizuri ya party yake.
Hiyo debate ilikuwa smart sana. Mahali Martha Karua aliongea ni hiyo tu, mimi ndio na support, kwa sababu hakuongea chochote kuhusu mtu, ameongea kuhusu sisi wote.
So mimi niliona Rigathi Gachagua alikuwa a very good man, a very good gentleman and is fit to the task.
Anama, ni hisia mseto kutoka kwa wananchi wa hapa Kajiado kuhusiana na yale ambao waliyasikia hapo jana kwenye mjadala ambao uliandaliwa jijini Nairobi. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Ile debate ya jana niliona Martha Karua ako sawa sana, ni mama mwenye amekomaa na ako na ujuzi wa kutawala hii nchi yetu. Kwa hivyo niliona vile aliongea, ameongea vizuri sana kama mama wa nchi. Oh, niliona amegusa wananchi wa kiwango ya chini na nikaona hapo hapo ndio Kenya inastahili kuwa. Kwa hivyo niliona anastahili kuwa kiongozi wa nchi.
Ilitimisha na kwa sababu walipeana ajenda zile mtu ako nazo. Unajua mtu alileta ajenda zake na manifesto zile wako nayo ya kusaidia. So labda tuwangojea tuwapigie kura tuone sasa hiyo manifesto yao vile sasa itatusaidia. Unajua sasa hatuwezi tukasema kwa sababu bado hawajapata. Wanaweza kuwa wanasema tu kwa mdomo, lakini wakipata ndio sasa tutajua maono yao vile iko.
Kulingana na debate ya jana, Martha Karua aliweza kutufurahisha sana na tukaona kwamba hiyo lengo yake ni manifesto ya maana sana. Kulingana na venye aliweza kusema, aliweza kusema kwamba wataweza kumaliza ufisadi na hiyo 2 bilion ambayo huwa inapotea kwa siku wataweza kusomesha watoto bure na tukaweza kufurahia sana.
Kitu ya kwanza, mjadala ya jana ilinifurahisha sana kwa kuwa Martha Karua hakusita kujibu maswali yaliyoulizwa. Tukiangalia Bwana Gachagua, yeye alikuwa na hepa maswali. Ukiangalia hiyo mjadala, yeye alikuwa na hepa ile maswali walikuwa naulizwa, sio yenye alikuwa najibu. So Martha Karua ako sawa kwa kuwa alituonyesha venye watapigana na wafisadi kwa hii nchi juu ametulemea. So ukiangalia Martha Karua alikuwa na matamshi mzuri sana ya hawa wafisadi kuwaweka ndani au kuwa.
Naam, ni wakazi wa Samburu nao hawakuachwa nyuma katika kutoa maoni yao kuhusiana na mdahalo wa jana. Turejee basi hapa ndani ya studio ili mwenzangu Mashirima aendeleze mahojiano na wageni wetu. Mashirima, mnapoendelea, kuna masala mawili ambayo ningependa na mimi yagusiwe iwapo mtakuwa na nafasi. Kuna suala la uadilifu liliangaziwa kwa kina katika mdahalo wa jana. Je, ukiangalia baina ya Gachagua na Martha Karua, ni nani ambaye aliweza kulijibu suala hilo kwa vile inavyokuwa inastahili? Na pia kuna suala ambalo liliibuka, Gachagua alikwenda akamshtumu Martha kwamba yeye ni project ya serikali. Kulingana na ule mdahalo vile ulivyokwenda, Bi Martha aliweza kujitetea namna gani? Na je, alipeana majibu ambayo yalikuwa yanaridhisha ama alikuwa na yeye anahepa hepa?
Haya, tuanzie hapo, maana kulikuwa na lile swali la utekelezaji.
Tulikuwa na swali la kwanza.
Jemima anasema tuanze na swala la utekelezaji kisha tuende kwa maswala ya mwana. Jemima, hili swala la 500 billion ambazo Rigathi alikuwa anasema watachukua ili kuweza kuwasaidia Wakenya na 6,000 kwa familia zisizojiweza katika wiki 3 iwapo Azimio itaingia serikalini. Ukisikiza haya mawazo mawili, unaonaje kuhusiana na utekelezwaji?
Mi naona kwamba ile ya Azimio Iko very ambitious kusema kwamba within 100 days tutakuwa tumeweza kupatia 6,000 to 2 million Kenyans. Of course hiyo ni more than billions that tunaongelea. So swali ni na ambayo najiuliza kwa sasa, tushapitisha budget. Saa zile utakuwa umeingia mwezi wa 8, alafu nasema by mwezi wa 10 utakuwa umepatia watu 6,000, utakuwa umetoa wapi hizo hela? Na saizi hatuna mikakati, na kwamba pia Martha mwenyewe alisema kwamba tuko na madeni mengi, tuko na wage bill iko juu. Sasa hapo naona kwamba hawajakuwa practical kutueleza watatoa hizo hela wapi ndipo waweze kupatia Wakenya, na hiyo ni la kwanza. Na ya pili, sustainability. Sijaona kama wameweza kutueleza kwa manifesto yao how sustainable hiyo social welfare itakuwa. Maanake hata kwa wazee tuna shida saizi, wazee kupata zile pesa ambazo walikuwa wanafaa wapewe, zile pesa za wazee. Sasa swali ni kama wazee tumekuwa na shida, hatujaweza kufanya audit jinsi wazee wanapewa hizi pesa na hizo pesa zimekuwa sustainable ama hazijakuwa sustainable. Unapata wakati kama sasa uchaguzi watapata, kisha wakae miezi 3, 4, 6 ndiposa wapate zingine. Hakuna hiyo sustainability. Gachagua naye akatuambia watachukua bond wapatie Wakenya ndiposa wafanye kazi. Najua kwamba bond ni process ambayo ni zinamwagwa na watachukua hizo pesa zinapewa. Sasa wameweka mikakati gani ili waweze kupata faida kwa vijana?
Kupata faida kutoka kwa.
Maanake tumekuwa na Uwezo Fund, tumekuwa na Youth Empowerment Fund, tumekuwa na ile ya Women Enterprise Fund na hizo vitu zote. Faida gani watapata ndiposa waweze kuregesha? Sasa kwa mimi, yule ambaye naona kama alikuwa na manifesto ambaye inaleta sustainability ni Justina. Manake alikuwa anaangalia long term solution, anasema kwamba sitaki kuahidi 100 days, sitaki kuahidi 2 months or 3 months ama 6 months, nataka kuahidi 1 year. So ukiangalia ile plan yao ya 1 year kusema kwamba nataka tutafanya hivi na within 4 months tutakuwa tumeweza kupata mapato, tumeweza, hiyo ndio sustainability ambayo tunaangalia. Maanake hatutaki kama saizi tunaambiwa kwamba unga inapunguzwa. Swali ni, is this sustainable? Wanaambia mafuta yamepunguzwa. Is this sustainable? Subsidies ambazo tunaambiwa tunapewa mafarmers wanapewa. Is this sustainable? Tutakuwa na the same same problem every year, every year. So tunataka sustainability. Mwisho kabisa, kwa nini naangazia hivi? Jubilee government ilipokuja 10 years ago, waliambia watoto wanawapatia laptops. Saizi tumemaliza miaka 10. Ilikuwa plan ya 2013. Saizi tumemaliza miaka 10, sidhani kama watu wameweza kupata nini laptops. Hakuna mtu amepata tablet, hakuna mtu amepata laptops, hakuna. So hatutaki tu watu kutuambia maneno ambayo wanatuambia maanake wanataka kura, tunataka watuambie mipango. Sasa for me, Justina wako na manifesto ambayo iko sustainable.
Aha. Na wewe Esther, mambo ya utekelezwaji?
Yeah. Shukran sana Mwanashirima. Ningependa kusema ya kwamba katika public service delivery ni lazima kama serikali tunakuwa na kitu tunaita strategic plan. Manake wakati tunasikia yes 500 billion, we are hearing of 6,000 subsidy. Swali ya kwanza tujiulize, what are you giving us in terms of one, quick fix, two, kuna jambo ambalo tunaita intermediate actions, and then at the bottom of it long term interventions. Katika hiyo structure E6000 kama mtapatia wananchi na budget sasa tuko katika I mean we are now in the month of July, hii pesa itatoka wapi? Katika strategic planning in public service delivery, tukiwa na strategic plan ni lazima tunaona ndio tutapatiana 600, I mean 6,000 to each vulnerable family, itatoka huku na ita last for this season, and these are the key players who are the responsible people and what are the assumptions. Hiyo hatujaiona. Kwa hivyo tungependa wale wanakuja kama marais in the presidential debate tuone ufafanuzi huo. Same case to the 500 billion. What is the roadmap thereof? Is it a short plan? Is it a medium term plan? Is it a long term plan? What long term effect is it going to have to the people of Kenya? Kwa hivyo tungependa katika serikali inayoingia, and Mwanashirima, ningependa kusema ya kwamba Wakati nilikuwa nasimama kiti ya rais, kuna kitu sana sana tulikuwa tunaangazia tukiwa na my deputy president Inderjit. How can we have a government strategic plan? Hiyo ni kitu ambayo tumekosa katika Jamhuri ya Kenya. Ati unaona waziri anaamka asubuhi anasema mimi nitafanya hivi, mwingine anaamka asubuhi nitafanya hivi. What about the long term implications of the same interventions that you are about to undertake?
Ndio inatoa mwongozo.
MTP3. Medium term plans.
Inayotoa mwongozo huu. Naam.
Lakini unajua ukiwa na plan you must give yourself some time frame. Katika Vision 2030, by 2030 tutakuwa tumerealize ile tumesema. If we are to measure the interventions of Vision 2030 since inception ya wakati wa Mwai Kibaki, tumefika wapi? Tumeona serikali ikikaa kikao pale KICC ama pale Bomas of Kenya, ati hii is a review process of the Vision 2030. What we are seeing, we have practically politicized governance and government in the Republic of Kenya. Na tungependa sana wale marais wanaingia, the four of them, any one of them, tafadhali, kitu ya kwanza, depoliticizing government. Usiseme kitu nitawapatia 6,000 for the sake of saying it. Tupatie mikakati. And that is why we now need as a country managers in government, not only politicians. Kuja utuambie Wakenya 6,000 yenu iko hapa, tutaitoa hapa na itakuwa ina benefit 1, 2, 3 people. Itakaa for this season na the assumptions is that we shall be funded all we, so that msituambie mambo ya kuja na kuisha, kuja na kuisha. Mwashirima, we are beyond petty politics. We are beyond promises that are not coming real.
Naam.
The position we are as a country, wacha niseme kitu. Kama the four presidential candidates do not qualify, we are still ready to come in and form government.
Haya.
Because, yes.
Haya, sawa. Maana naona wewe ukipatiwa nafasi na IEBC utajipata hapo.
Madam President, Inderjit Kaur Rihal, my deputy president, tuko tayari. Na pia unajua nilisikia
Ni sawa Esther. Fahima, kuna hili
Shukran sana.
swali ambalo limeulizwa na Mwanahamisi kuhusiana na uadilifu na pia swala la kuwa project ambalo Rigathi alimweleza Martha. Je, uliridhishwa na jinsi ambavyo Martha alilijibu swali hilo?
Naam, nataka niseme ya kwamba nilifurahi ya vile ya kwamba hakutaka ku-attack, bali aliweza kujieleza ya kwamba ako na zaidi ya miaka 30 na amekuwa akipigania urais, uongozi, na pia aliweza kusimama urais I think 2013.
2030.
So yeye alisema si kwamba ni project, lakini imekuwa ni kama sasa maombi yake yamejibiwa. Finally sasa ameweza kuungana na principal ambaye anaona ya kwamba ataenda na ndoto yake iweze kutimia. Kwa hivyo alijibu vizuri, na that is what nilimaanisha na kwamba kukomaa kisiasa. Wewe unaweza ukaitwa maneno mengi kwa sababu sote tunajua siasa ni mchezo mchafu, is a dirty game, lakini aliweza kuwa yani compose na akasema mimi kama Martha, mimi kama mama, mimi kama kiongozi niko na haya na ndio maana nasimamia, napigania urais, naibu wa urais katika nchi. Na ushahidi ni kwamba aliweza kupigania hapo awali.
Naam.
So nafikiri aliweza kujibu vizuri na mimi niliridhishwa na vile alijibu, na hakuweza hati kusema hata wewe ni project ama hata wewe uko na kashfa hii, kashfa hii. No, yeye alijieleza na akajiuza kwa Wakenya, na ndiposa tunaona kila mtu anasema maoni yake ni nani jana katika wale wanne waliwafurahisha.
Na hili suala la uadilifu manake lilijitokeza kuhusiana na majukumu ya naibu ya rais na kama tutaweza kuepuka ule mvutano ambao tunaushuhudia sasa kati ya rais na naibu wake.
Yes.
Ni nani ambaye ulihisi alikuwa mkweli kuhusiana na jinsi ambavyo atashughulikia suala hilo iwapo litatokea?
Naam, nimesema hapo awali na pia nimefurahi umeuliza tena ndio nieleze zaidi. Nilifurahishwa sana na Martha. Alikuwa very genuine and honest. Alisema ya kwamba jambo lolote likitokea, aje sema ati shida hazitatokea. Yeye anajua vile amefanya kazi, Wakenya wanamjua yeye ni kiongozi aina gani, hata mimi namtambua na tunajua. Na akasema shida ikitokea atapambana nayo, lakini la muhimu ni kwamba watakuwa waongee, na wakifika huku nje basi ni kuonyesha wananchi ya kwamba tutaendelea namna hii na sio kuanza Majina na mambo mengine yote. Kwa hivyo huo ndio ukweli, na kama kiongozi, kama uko na any tuseme disadvantages ama shortcomings, unakubali na namna gani tutazitengeneza tuendelee mbele. Either watu wakukubali na hayo mapungufu yako ama wakukatae. Lakini usitake kusema ya kwamba mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa, ati juu unaomba kura na watu wakupigie. Hiyo huwa si vizuri, na tunapenda ile ukweli ambao uliweza kujitokeza hapo jana.
Jemima, swali hilo hilo kuhusiana na uadilifu pamoja na majukumu ya naibu wa rais.
Mi nafikiri kwamba Martha alipokuwa ameweza kusukumwa kuulizwa kwamba mara mbili umeweza
Kujiondoa, kujiuzulu.
kujiuzulu na kisha mbeleni ulikuwa unasema kwamba huyu siwezi fanya naye kazi. Sasa ni kama kujitokeza kwamba we ni kinyonga na pia akaulizwa kwamba unakuwa funded na state na bado we mwenyewe unakuja unatuambia kwamba mambo ya uadilifu hapo. Nafikiri hakusimama vizuri ama hakuweza kutoka kwa hilo mtego huo vizuri, maanake aliweza kusema kwamba bado hata mawaziri pia wana attend rallies zake, na tunajua kwamba kisheria haikubaliki kwamba waziri hawafai kufanya nini, kujihusisha na kampeni zako na pia mambo ya hela. Nafikiri hapo hivyo aliweza kusita kidogo, ingawaje alisema kwa jinsi mwenzangu amesema, alinena kwamba kukuwa na changamoto wataona jinsi watafanya nini watakavyo deal nazo. Lakini unajua mbeleni umeweza kuulizwa kwamba mara fulani uliweza kujiuzulu, ukakuwa ni mtu umesema kwamba hauambatani kwa sera na huyu mtu, hawa watu ambaye kwa sasa unaweza fanya nini, unaweza simama nao. Nafikiri akipata nafasi tena ni swala ambalo anafaa aguzie, ndiposa Wakenya waweze kuona kwamba hakika unaambatana na huyu mtu ambaye mnafanya nini, mnawania naye kama naibu wa rais na kama rais. Mwisho kabisa aliweza kuulizwa kama majukumu yake na kama tuende kwa president kuchagua ama wananchi wachague. Na yeye jinsi alivyojibu alisema kwamba yeye amechaguliwa. Ni kama alienda kwa kikao na akafanya interview akachaguliwa. Lakini kile ambacho tunataka ni tusisitize kwamba Wakenya wafanye nini, waamue kwamba hawa wawili ndio tunafanya nini, tunafanya nao kazi.
Tunafanya nao kazi.
Sasa jinsi alivyojibu hapo pia unaona ilileta nini, tashwishwi, ndiposa ameweza kusukumwa upande huo. So kitu kile ambacho ningependa kuomba ni kwamba akipata nafasi nyingine aweze kurudia swala hilo, ndiposa tujue kwamba yeye si state project, ndiposa Wakenya wajue kwamba anaambatana kisera na rais wake ambaye anawania naye, na tujue kwamba hata jiuzulu, manake tumekuwa na shida Nairobi kwa sababu ya deputy governor kujiuzulu. Tumekuwa na shida Kenya hii kwa miaka 5, manake ya hawa wawili wakiwa ni kama wako kama usiku na mchana ama paka na panya. Hatutaki kuwa na mambo kama hiyo iwapo Azimio watakuja waingie wapi katika serikali.
Na wewe Esther, swala la uadilifu.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba systems do change, times do change, ideas do change, and for any country to progress, especially Jamhuri ya Kenya, ni lazima tunapatia nafasi mawazo mapya. Ningependa kwanza kusema ya kwamba kuna swala ambalo lilikuja katika mjadala wa jana, and every presidential candidate was tasked to respond. Do we appoint or do we elect deputy president? Na ningependa kusema ya kwamba we learn from lessons. And tumeona ya kwamba singependa kutajataja majina, lakini of course it's evident what we are going through as a republic between the His Excellency the President and the Deputy President. Na wanadamu huwa wanakosana, but sit down kwa nyumba yenu, msipeleke kwa public. I'm not there. Hapo sio sipo. Nilikuwa nataka kusema hivi ya kwamba it has come to a point whereby ukiwa rais, wale wanataka kusimama marais, I think it is a personal decision.
It therefore becomes a personal responsibility. Kwa hivyo kuchagua deputy president, it is your own personal feeling that it is this person, it is this person. Therefore, tungependa ile swala ilikuwa ina come across ya do we appoint or do we elect? Tungependa Wakenya, we go to the next level. Why don't we move to the appointment of a deputy president? Kwa sababu consider a scenario whereby the president sitting is able to give a letter of dismissal to the deputy president or is able to hire a deputy president. And I'm not saying that Ruto should have been fired by Uhuru. No, I'm not talking about the status quo in the country. I'm just giving a blanket example that why don't we open up out of the box instead of having an elective president who equals almost to a core principle with the president? Why don't we have an appointed president that then at some point you as the president, ile mawazo ulikuwa nayo katika jamhuri na unaona ya kwamba rais, deputy president wako abatanishi ama he is not responsible enough to help you fulfill your manifesto, unaweza kampatia first warning, second warning, ya mwisho umwambie, ndugu yangu, dada yangu, nilikuita katika hili uwe msaidizi wangu, lakini hukuweza. Kwa hivyo
Aha, Esther, wenzako hapa hawakuungi mkono.
ni sawa, sio lazima waniunge mkono.
Fahima, ni sawa, lakini ningependa kusikia kwa sababu ya muda.
Sometimes the truth you don't have really to be supported, but yes.
Ehe. Kwa sababu ya muda Esther, naomba tusikie kauli yako. Maana wewe ndo umeonekana unaunga mkono hili swala la huyu deputy president anapaswa kuwa wa kuajiriwa iwapo afanye kazi kulingana na vile.
Actually, Mwashirima, before I ran for presidency, I was promoting Kenya without elections. Completely, Kenya bila uchaguzi. It's known, it's a brand.
Hai.
How can we move from elective to appointive? Look at the judiciary. We appointed Martha Koome. She's exercising her mandate very well. She was not elected. She did not go to look for kura. Yeah? So why don't we think out of the box that even the president of the Republic of Kenya, we can still go through vetting like we did for Martha Koome, away from this elective, divisive, corrupt, and retrogressive campaigns.
Naam. Naam. Asante. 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 Esther, unajua umenishika mkono mpaka nilikuwa naona tutaendelea. Fahima, kwa unaunga mkono hili swala ama una mawazo tofauti?
Mimi niko na mawazo tofauti na nafikiri kwa nini nitasema deputy president iendelee kuwa elective ni kwa sababu wakati huu Kenya tuko na nafasi sita ambazo zinawaniwa: rais, governor, senator, women rep, mbunge na MCA.
Ni sawa hata kama ni sawa.
Na hizi zote ukiangalia ni mmoja mmoja, lakini isipokuwa wa rais na governor ambao uko na deputy wote wawili, ako na deputy president, ako na deputy governor. So kama ingekuwa hawa wawili ni wa kuwa appointed, basi nafikiri jina lingebadilika kutoka kwa deputy president ama deputy governor na ikuwe tu kama mawaziri vile sasa tunaandikwa kazi. Wewe ukuwe waziri wa serikali kuu, mwingine akuwe waziri wa serikali ya kaunti. Lakini sababu na ufahamu wangu ni kwa nini tunawaita deputy ni kwa sababu mara nyingi watu wakienda kupiga kura utapata sisi tunakupigia wewe kwa ajili ya fulani. Ushaona? Sasa unapigiwa kura kwa sababu ya wewe kama rais, pengine kuna wale hawakupendi, lakini kuna wale wanapenda yule mgombea mwenzako ambaye ni naibu wako.
Naam.
Na vile vile upande wa governor na deputy ni hivyo. So tukirudi kwa hili swala tukisema hawa tutawa appoint, kama nilivyosema hapo awali, kila kitu iko na pros na cons, lakini mimi naona hili la deputy president liendelee kuwa elective, ndio pia sasa Kenya ni kubwa, kila mtu ajisikie mimi nimechaguliwa na heshima itakuwa hapo na watu wataweza kukaa chini wafanye.
Naam. Naam.
Na
Fahima, nitakupatia fursa wewe na Jemima muweze kuendelea baada ya mapumziko ili tuweze kujua zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.
Haya.
We shall legalize weed.
Professor George Luchiri Wajackoyah of the Roots Party.
Semeni Baba Care. Baba Care.
Raila Amolo Odinga of the Azimio la Umoja One Kenya Party.
Unajua mimi sina pesa ya serikali, Ama ya kashfa.
David Mwaure Waihiga of the Agano Party, and
Tunasema kazi ni nini?
William Samoei Ruto of the Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Do not
Nyumbani ndio kila.